Subiri kwa hamu sana vijana wa A-Town, Arachuga, Arusha kuja kutimiza ndoto za vijana kutokea A-Town ambao wanakuwa wanafanya mziki mzuri. Kismaty Media wameamua kuungana nao na kufanya ishu kubwa kuliko. Na hapa niliko niko viwanja fulani vya Triple A FM, Triple A ambapo pia kuna kiwanja kinafanyika panafanyika concert mbalimbali. Kismaty Media wameamua kuja kufanya concert na vijana wa A-Town ambao wanakuwa wanafanya mziki mzuri. Na hapa nilipo wako vijana wengi sana wa kutosha, wa kike na wa kiume, na kuwa namaanisha my brother and sister, nakuwa namaanisha hapa pana my girlfriend na my boyfriend. Sio kama anavyokuwa namaanisha kitu ambacho nakuwa nakifanya. Cha kufanya, jitokeze uje ufanye shughuli kubwa kuliko. Hapa mbele yangu kuna kijana wa kwanza ambaye ametangulia hapa. Bro, unadhani ulivyokuwa umekaa wa kwanza, nadhani ndoto zako zinasema alikaa wa kwanza ndo atakayechukua mkoko. Sidhani, na bwana ni mawazo yako, lakini mimi kwenye akili yangu ni mawazo ulivyokaa wa kwanza, na hisi ndo atakayechukua gari. Au unasemaje? Ah? Kweli? Mbona hujiamini? Unajihofia? Umeaga kwenu? Kabisa. Udai na yoyote? I say. Wewe hujamzingua hata mtu yoyote. Wewe message za asubuhi umejibu? Basi kama umejibu, mimi naamini wewe ndo utachukua mkoko. Faster faster unaweza ukaingia ndani. Yeah. Mambo vipi?
Bwana fresh sana ise.
Karibu sana Kismaty Media. Hongera pia kwa kushiriki. Jitokeze uje ufanye issue kubwa kuliko. Unajisikiaje leo kukutana na wanako?
Bwana najisikia poa sana ise.
Unajisikia vizuri sana.
Najisikia fresh.
Ulishashiriki angalau hata concert yoyote au ndo unaanza mara ya kwanza?
Ni mara ya kwanza kabisa. Yeah.
Kwa mfano bro, ukaingia hapo ndani, unavyoona hapa wote wana ndoto za kuchukua ndinga, wana ndoto za kuchukua bajaji, wana ndoto za kuchukua toyo almaarufu kama bodaboda.
Yeah. Yeah.
Maybe ikatokea wewe ukachukua kimoja wapo, utajisikiaje?
Bwana najisikia raha sana, ndicho nachotegemea sasa hivi.
Unajua mimi naomba nikuchane live. Vijana wengi wa town unaweza ukaopoa mkoko, cha kufanya utatumilikia mpaka watoto wetu aisee wanaosoma.
Yeah. Yeah. Mm. Mimi hapana ise.
Bro, angalau sijui ukafanya hivyo.
Mimi na familia tayari sasa hivi.
Unatuambia unaitwa nani?
Naitwa King Most Show, rais wa Kasavu ukipenda.
Unafanya muziki wa aina gani?
Nachanganya hip hop, R&B kadhalika, nachanganya zote.
Unaweza kusimama kwenye stage na kucommand stage sana.
Niko vizuri. Yeah.
Eh bwana, huyu bro yuko na confidence sana, unatisha sana. Unajua unaniogopesha eh? Dada, mambo vipi?
Poa.
You're so beautiful.
Thank you.
Yeah, mimi natamani hata niku approach, unakubali?
Nope.
Kabisa.
Yeah.
Mimi sound nazorusha uwezi. Unafanya muziki wa aina gani?
R&B.
R&B.
Yep.
Ni msanii gani ambaye amekuinspire wewe mpaka kuupenda muziki?
Nandy.
Nandy.
Yep.
Unampenda sana Nandy.
Yeah.
Unajua Nandy ana skendo yake moja hivi, ila mimi nisiendelee.
Yeah.
Sio isije ikawa hivyo.
Najua.
Yeah. Niko na kijana mwingine tena hapo nataka nipige naye story. Bwana bro, mambo vipi?
Poa poa.
Hongera kwanza kwa kushiriki na kujitokeza.
Nashukuru sana.
Ila kwa nini umejua mimi pa nitapiga miwani ukaamua uje unikalishe? Ila hamna shida. Ehe.
Haikatai.
Haikatai. Na kuona leo umeamua kujitokeza.
Kwa lugha mpya.
Hebu niambie, tokea umefika hapa umeshafaidi kitu gani?
Yeah, kwa sababu hizi ni moja ya fursa. Unajua kuna kwanza wewe wenyewe kunioji hivi ni moja nimefaidi kwa sababu ningelikuwepo nipo nje na hapa sidhani kama ningehojiwa na nani.
Umefaidi sana.
Leo niko mbele ya kamera za Kismaty Media na waandishi wa habari mbalimbali, cause niko na wana huku, kuna mabibie mbalimbali huku, huku ndo zipo kolabo.
Kismat. Yeah, hiyo ndio issue kubwa ambayo mimi naitaka zaidi.
Yeah, huku ndo zipo kolabo, huku ndo zipo kusaidia mimi
Ehe. Huku ndo kuna kuiba na nilio idea.
huku ndo kunanisababisha mimi nifike mbali kwa sababu huyu akishare hata post yangu cause nitakuwa ninafahamika zaidi ya watu tuliokutana nao.
Eh bwana bro, kwa mfano ukaingia pale ndani, ikatokea issue kubwa ya kupanic, ukashindwa kufanya ulichoenda kukifanya pale ndani, utajisikiaje?
Kwa kweli kwanza kitu cha kwanza namshukuru Mungu na sipendagi sana kitu cha kupanic.
Ehe. Yeah.
Sijawahi kupaniki kitu.
Mimi mwenyewe sina kujua wewe upanikigi bro.
Haikatai, nimecheka kidaa.
Asante sana, asante sana. Eh bwana, hawa ni vijana tokea maeneo hapa town na nje ya town ambao tumeungana nao kwa siku ya leo kuja kufanya ishu kubwa kuliko ya kuja kutimiza ndoto zako ya kijana. Na ishu kubwa ilikuwa jitokeze kijana, uje uonyeshe kipaji chako. Najua hapa pana vijana wengi wenye ndoto za kufika mbali. Kuna vijana wengi ambao wameshakatishwa tamaa sana, au sio?
Yeah.
Eh bwana, kijana jitokeze. Mambo vipi bro?
Fresh sana ise.
Eh bwana, mimi wanaitaga G-Wise, mtoto mzuri. Wewe unakuitaga nani?
Mimi wananiita King ya Bima aka Manya.
Au sio? Bwana, hilo jina unajua ni lirefu sana.
Yeah. Sana.
Hongera kwa kushiriki. Hebu niambie wewe umepataje tangazo la concert kutokea Kismaty
Mi ni mtu wa media sana. Kwa hiyo always na tune on radio, TV, kwa hiyo Triple A ni radio yangu hapa town.
on radio?
Kwa hiyo nilikuwa on time yani, nikawa nasikiliza maeneo fulani ndo nikapata tangazo hili.
Kwa hiyo ndio ukawa unasikilizia wana wakakwambia tangazo
Yeah, nikasema on time, kwa nini sijiunge tu?
uje ujiunge zako. Wewe fomu yako umechukua lini?
Form nimechukua leo leo.
Umechukua leo leo.
Yeah.
Aisee bro, unajiamini. Umechukua form leo leo. Eh bwana, kama nilivyokuambia issue nzima ya Kismat Advert Media ya kuchagua ya kuletea pambano la mshindani mkubwa katika washindani wengi. Najua wote ni washindi ambao wameamua kujumuika kwa siku ya leo, lakini Kismat Media wamefanya issue kubwa kuliko katika mkoa wa Arusha, A Town Chuganism kama vijana wengi wa Arusha wanavyoita. Na issue kubwa ambayo imefanyika, wameamua kuandaa concert kwa yule kijana ambaye anakuwa anajielewa, anakuwa anafanya mziki mzuri na kuwafanya wote wakusanyike kwa pamoja na kuja kunyanyua vipaji. Na tumesema mshindi wa kwanza atachukua mkoko, na maanisha ndinga na maanisha gari. Mshindi wa pili atachukua bajaji na mshindi wa tatu atachukua bodaboda design ya Toyo almaarufu kama bodaboda. Unaitwa nani?
Naitwa Mercy William.
Miss William. Hapo ndani umepiga mziki. Hapo ndani kwa majaji umepaonaje?
Pako vizuri, nimepapenda.
Pako vizuri. Unafanya mziki wa aina gani?
Inspirational songs.
Inspiration songs.
Yeah.
Unapokuwa unazungumzia inspiration song unakuwa unamaanisha nini?
Naongelea nyimbo zile ambazo zinawatia watu moyo. Kuna mtu ambaye anaona kama amekata tamaa, kama hawezi tena, kama yani like I cannot do it. Sasa mimi namwambia no, you can do it.
Aha.
Sababu uko duniani Mungu anakusudi na wewe, you can do it. That's why you are living.
Cool. Kwa hata kuniambia unafanya mziki wa gospel.
Such a thing.
Hebu niambie ni mziki gani ambao umeingia hapo ndani ukaufanya, wako binafsi au wa msanii ambao ulishafanyika?
Nimechanganya.
Umechanganya. Unaweza ukanipa angalau hata verse ukaimba angalau kwa ufupi zaidi. Ufanye.
Kismat Media leo wako hapa wanakungojea, hey. Ukisikia wito ukajitokeza watakupokea, hey. Vipaji wainua pia wanakuza hata wanalea, hey. Kismat Media, Media.
Hatari sana, bonge moja la ngoma. Bwana, asante kwa kushiriki Kismat Media. Kijana, jitokeze, timiza ndoto zako, au sio? Enjoy. Unaitwa nani dada?
Petty.
Unaitwa Bright Peti.
Petty.
Unafanya muziki wa aina gani?
R&B and blues.
R&B and blues. Hapo ndani mapokezi.
I do R&B.
Eh?
Yeah.
Majaji umeonaje kwanza?
You know, yani subiri tu, mi nimeona it's okay somehow, but judges wanajua zaidi.
Eh? Wanajua zaidi, au sio? Unaonaje katika hawa wote walioko hapa ukawa ni mmojawapo watu ambao watamiliki angalau bajaji?
Nitafurahi.
Utafurahi sana. Unajua utaanza kuturushia na kuturingishia kwa sababu wewe umemiliki gari. Unajua wanavyokuwa wanatufanyia sio vizuri. Eh?
Okay. I hope that nitashinda.
Sana.
Yeah.
Hongera, mtoto wa kike mwenye confidence. Bwana bro, shikamoo.
Mambo vipi? Marahaba, mzima.
Unajua mtu akiamua kukusalimia anaheshimu kitu ambacho umetoka kukifanya. Ni kikubwa sana.
Sure, for real. Yeah.
Sio kila mtu anayesalimiwa kwamba amekuzidi umri.
Yeah.
Kuna wengine wanasalimiwa kutokana na vitu ambavyo wamevifanya. Ndio maana nakwambia tena shikamoo kwa mara ya pili.
Sure. Marahaba, hujambo?
Eh bwana, mimi si jambo, ila mimi sijajua hali yako kwa hapo ndani ulipotoka.
Yes. Binafsi kwangu mimi ni sawa, yeah, kwa sababu nimepromisiwa nitarudi mara ya pili.
Ni sawa. Unafanya muziki wa aina gani?
Mi naimba.
Unajisikiaje kuingia Kismat pale na kufanya interview lakini majaji wakakupa ruhusa ya kurudi mara ya pili? Unajua opportunity kama hizo ni mara chache sana.
Yeah, najihisi amani.
Unajipangaje sasa kwenda kufanya utakaporudi mara ya pili, unajipanga kwenda kufanya nini?
Mara ya pili mimi swala ni confidence.
Aha. Swala ni confidence sasa.
Yeah, nadhani nitaongeza confidence, sio ubunifu.
Unajua unatakiwa urudi ndani ya masaa machache, unatakiwa urudi ndani.
Oh, kumbe ni ndani ya masaa machache.
Unatakiwa urudi hapo ndani huko sio mbaya.
Basi sio mbaya. Swala ni kuongeza tu confidence kwa sababu tayari mkasi nimeshaujua.
Au sio?
Yeah.
Hongera kwa kushiriki, jitokeze kijana.
Asante sana, asante sana.
Tabasamu kwa sababu najua nitafanya vizuri.
Lazima ufanye vizuri na uhakika hakuna aliyezaliwa kwa ajili ya kushindwa, wote tumezaliwa ili tushinde na uhakika utashinda.
Yeah. Yeah. Sawa.
Au sio? Unafanya muziki wa aina gani?
Bwana, mimi nafanya Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah.
Nini aliye kuinspire mpaka wewe kuupenda muziki?
Ah, bwana, mimi hapa Dogo Janja namkubali sana.
Dogo Janja namkubali sana.
Yeah.
E bwana, ni mshiriki kupitia namba 0020 kutokea A Town, ameamua kuja kutimiza ndoto zake kupitia Kismat Advent Media. Karibu sana bro.
Asante sana.
Jitokeze.